Mama,
Eh?
Mi naona niko sawa. Tuachane nao tu. Turudi tu nyumbani mama.
Sio unanizingua kwa ajili ya nini? Kwa nini unanizingua?
Mama, tuachane nao, mimi tu niko sawa.
Umekaa sawa, kwa nini ulikuja nyumbani unalia? Alafu unachokoza kitu ambacho huna uhakika nacho kwa ajili ya nini? Mimi sichezewi hivyo. Kwa nini umenipotezea muda? Umekuja nyumbani unalia, unaonekana unaonelewa. Sasa mimi nataka nitimize ule uhakika uliokuwa unafanya mimi mafia enzi hizo. Sasa hasira zangu mimi na kumalizia wewe. Babu sana. Turudie tena.
Mjomba, mjomba amekuja tena, ananichanganya ndonga. Mjomba, mjomba, mjomba amekuja tena, ananichanganya ndonga. Aye, mjomba na vingi vituko, mjomba wangu ni mie yusho, mjomba kalileta fukuto fukuto,
Ah, mjomba.
apenda vidogodogo vya kumtoa mafua, kapendeza chekiboko, mta mzima kachafua. Mjomba mama, isipite sketi mjomba, pesa zote mjomba kaonga. Hivi kapatwa na nini mjomba? Eti yeye ni fundi na bingwa kitandani. Mjomba ye utaugua. Mjomba, mjomba, mjomba amekuja tena, ananichanganya ndonga. Mjomba, mjomba, mjomba amekuja tena, ananichanganya ndonga. Mjomba, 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 mjomba amekuja tena, ananichanganya ndonga. Mjomba, mjomba, mjomba amekuja tena, ananichanganya ndonga. Aye, mjomba na vingi vituko, mjomba wangu ni mie yusho, mjomba kalileta fukuto fukuto,
Ah, mjomba.
apenda vidogodogo vya kumtoa mafua, kapendeza chekiboko, mta mzima kachafua. Mjomba mama, isipite sketi mjomba, pesa zote mjomba kaonga. Hivi kapatwa na nini mjomba? Eti yeye ni fundi na bingwa kitandani. Mjomba ye utaugua. Mjomba, mjomba, mjomba amekuja tena, ananichanganya ndonga. Mjomba, mjomba, mjomba amekuja tena, ananichanganya ndonga.
Mjomba. Mjomba unanitembeza tu mjomba. Mjomba hata usafiri huna.
Ah.
Ankali bwana. Ankali bwana, je, usafiri gari ni mipango, utaratibu tu ankali. Tutanunua tu mjomba.
Mjomba, hata baiskeli mjomba.
Hiyo huo mipango mjini utaratibu tu mjomba, usifikirie sana, usijali.
Mjomba, miaka yote mjini unaishi, unafanya nini mjini hapa?
Ankali, miaka 5 tu ankali, mimi ndo ninunue gari tukutuku miaka 5 ankali.
Watu mwaka mmoja tu wanasababisha. Wewe unasema miaka 5.
Ankali bwana.
Unanichanganya mjomba. Alafu mjomba wangu mjini naona sasa hivi kama kuna unakupendeza sana mjomba. Umekuwa chikibobo mjomba. Kama mimi mjomba wako enzi zangu nilikuwaga chikibobo kweli kweli.
Wewe.
Ala, nilikuwa na mapigo.
Ndio maana nilikuwa nasikia hadithi kutoka mama anasema kwamba shangazi alikuwa akikuona na data sana enzi hizo. Alikuwa yani shangazi anakuwa anachanganyikiwa akikuona ankali anakuwa na data anasema iwao. Kumbe ni kweli bwana anti.
Kati ya vitu na kunikera kumtaja huyo shangazi yako. Sauti hii sitaki kuisikia kabisa. Unanichanganya. Mjomba, katika vitu katika maisha yangu huwa sipendi kuvipa nafasi kama mwanamke kutawala maisha yangu, kunipanda kichwani. Shangazi yako alitaka nitawale mimi au juu yangu, lakini akashindwa, nikamswagilia mbali.
Sasa ankali, lakini kumbuka wewe na anti wewe shangazi mmetoka mbali sana bwana. Sana, mmetoka mbali mno. Sasa tuna leo unasema eti namfagia ni vigumu bwana mjomba, nakosea hivyo.
Mjomba, hata kama tumetoka mbali, si tumefanya DJ si nini, si umeelewa vizuri, mimi naswaga. Nimepiga hapo. Utakuwa umenielewa vizuri.
Unajua anko baba yako wewe kitu kimoja. Wewe na shangazi mnalima. Ila kwenye mavuno tu hapo ndo kuna shida. Yaani kwenye mgao pale wa mavuno ankali unakuwa juu kama mbogo ya ankali. Hapo ndo unapokosea anko.
Tumesimama muda mrefu mjomba, mpaka miguu inatetemeka mjomba. Hatujafika tu mjomba. Mjomba.
Ankali umeunyuka ankali.
Ni kawaida yangu, si nikwambia nilikuwa Chuck Bob.
Chak babu.
Chuck Bob.
Chak babu.
Chuck Bob. Mjomba.
Mjomba, mjomba, mjomba kaja, mjomba.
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 Wewe unakuja mjini mjomba hata kuku. Kweli?
Mjomba. Kuku nilikuwa na wengi, tatizo mjomba vicheche mwewe. Kuna watu wanabaka kuku wangu, eti wanabaka. Wanaiba kuku wangu. Wengine wamekufa na mdondo mjomba. Nilikuwa na kuku wengi sana mjomba wangu.
Sasa mjomba unakuja mjini na michungwa hii, kuna matango kijijini hapo, kule kuna mapera, mapeasi, unakuja na michungwa mitupu hii kweli? Mjomba upo serious na maisha haya?
Mjomba hauna shukrani wewe mjomba. Mimi nimekuta machungwa kwa ajili ya afya yako ya mwili. Kwa naye sio matunda haya mjomba. Haya sio matunda mjomba. Kwanza achana naye mjomba. Umenizungusha sana vya mpaka jasho limenitoka mjomba. Siku ya tatu mjomba wako nalala kwenye mafuso. Eti nalala kwenye mafuso. Nalala barabarani. Nimelala kwenye fuso mjomba. Nimelala kwenye trekta. Nimelala kwenye lori mpaka kufika hapo mjomba, si mchezo mjomba.
Sasa anko, wewe unalala kwenye fuso, mtu kama kwenye fuso. Kwa nini fuso anko? Kwa nini fuso anko? Kwa nini?
Mjomba. Barabara mbovu, Mahenge barabara mbovu. Kuna mlima unaitwa Mlima Nyani aka Furamandori, ule mlima mbaya sana mjomba. Tumelala pale siku mbili mjomba. Si mchezo ule mlima. Si umenielewa vizuri?
Sasa mjomba, kwani kule hakuna mbunge kule?
Mbunge yupo wewe sasa huko unaenda kwingine mjomba. Tuache ya mambo kwanza. Nimeona ramani nzuri sana hapa. Sasa kuna dira hapa inaonekana kabisa hapa inanifaa mjomba.
Mjomba nimekuelewa, lakini una mambo?
Mjomba, mimi niko vizuri.
Mambo unayo mjomba, mambo unayo mambo mjomba?
Mjomba, utajua hapa hapa mjomba, utajua hapa hapa mjomba. Mjomba, unanukia mjomba. Mjomba lazima nilinge mjomba.
Mjomba, mjomba, mjomba kaja, mjomba amekuja tena, mjomba kaja, ananichanganya ndonga, mjomba kaja, mjomba, mjomba,
Mjomba.
mjomba amekuja
Anko vua begi bwana hilo.
Natoa mjomba.
tena.
Wala usijali. Mjomba nimechoka sana mjomba. Naona wahudumu hapo kama wazembe wazembe vipi? Mbona hawaji kusikiliza? Mbona hawaji kusikiliza?
Mjomba, yani kila sehemu kulikuwa kuna utaratibu wake.
Hawa. Wanasema kwamba mteja ni mfalme. Sasa inakuwaje hawaji kumsikiliza? Kwa nini mfuate?
Yeah.
Anakuja.
Mhudumu.
Namna ya ndo mambo.
Karibuni jamani.
Asante.
Mbichi huyu. Mambo.
Poa, kwema.
Kwema.
Shikamoo.
Mara mara ba naitwa Lwatani Kadebe.
Ah, karibu sana.
Nipiga yote. Wewe ushaolewa wewe?
Bado.
Kweli wewe mtoto anifaa. Huyu anifaa mambo yangu haya.
Mjomba wanafunzi hao.
Ah bwana wewe sasa wote. Mwambie.
Kuna nini na nini hapa?
Hapa kuna supu na chapati na maharage na chai.
Jamani. Wow. Unaendanga wewe?
Mjomba, kusema yako mbaya. Sasa kuagizia unang'ang'ana tena mwanya, supu wa nini?
Sawa, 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 sawa. Macha, macha unaona.
Pia mimi nipatie supu na chapati mbili.
Na mimi supu. Supu nzito.
Supu na nini?
Kama mjomba wako. Anachoagiza mjomba wangu kama
Basi haraka haraka eh? Haya. Bwana mjomba, nilikusubiri sana kwa hamu mjomba wangu ufike mjini.
Nimefika. Nimefika mjomba wako. Nimefika mjomba wako. Kuna lingine?
Lingine hamna, ila nikapata taarifa kuhusu mama yangu kipenzi, mama mzaa chema.
Mama yako ni mzima hata kama jinsi unavyoona mjomba wako. Na mama yako ameniagiza nenda ukimuona mjomba wako mwambie aishi vizuri na watu huko mjini. Kuna watu na viatu mjomba. Si umeelewa?
Ah, mjomba nakuelewa. Je, mama anateka vibaya yule.
Hapana. Hapana. Mako mbichi sana.
Ha?
Bado bado yupo kama nini tunaona mjomba wako.
Mama mbichi.
Sana.
Wow! Uncle!
Nini wewe shenzi nini? Koma wewe. Yaani mjomba wako anashika nyonyo. Yaani wewe mjomba wako anashika nyonyo, mama yako anamshika nyonyo wewe. Unanyonya au tunamshika nyonyo au unanyonya?
Supu tayari, karibu.
Shenzi.
Karibu.
Asante. Kula mjomba.
Ah, niache, niache.
Kula kwanza.
Njoo, njoo, njoo.
Mjomba kula bwana.
Njoo, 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 njoo mdemo, njoo.
Mjomba kula bwana.
Njoo.
Mjomba kula bwana. Ah. Mjomba unakuwa una haha. Mjomba kana shangazi hayupo. Ha?
Mjomba. Leko na adabu wewe, shenzi wewe.
Ah.
Mjomba wako mimi.
Mjomba una haya. Mtu mzima uso makushuka.
Mjomba huko kuna mademu sana wewe.
Ha?
Kuna mademu sana huko.
Jishikilie wewe.
Naona toto si.
Jishikilie.
Shike nini mjomba?
Ha?
Shike kitu gani?
Kula.
Naona toto. Anafaa huyo.
Hmm?
Anafaa huyo. Anafaa kabisa huyo.
Anakufaa huyo?
Nani huyo?
Hmm? Anamuita sikujua huyo. Sikujua.
Sikujua. Njoo.
Mjomba.
Ah, njoo. Ndeka supu hii unakunywa kunaenda. Mtazama mtoto mzuri supu inaenda. Hapa na. Hiyo supu ingie vizuri. Tazama tazama. Kujua.
Mjomba. Bwana nenda bwana.
Nakuja, ngoja nimalizie vyombo afu nakuja. Endelea kula.
Ah, piga shoti.
Anakupiga shoti. Unajidhalilisha sana. Unajidhalilisha.
Ngoja. Ah, kanikonyeza.
Mjomba.
Shamaliza.
Mjomba.
Mjini. Ah, nini tena mjomba?
Eka kwa hapa hii.
Ah.
Mm.
Okay.
Lana hiyo.
Chapati kubwa kama sikio la tembo.
Lana ya shangazi hiyo. Lana ya shangazi hiyo. Mm? Unachepuka.
Mjomba. Wewe mjini kuna mambo na vijambo.
Mm?
Naona. Anasema mjini shule.
Mm.
Ah.
Mjomba.
Ndio mjomba.
Dogo ni kwa mara moja.
Unaenda wapi mjomba? Ukianza wapi?
Toilet.
Toilet. Kwenda. Sawa.
Mm?
Haraka.
Au kuna ubaya?
Hakuna ubaya.
Mm? Ila narudi.
Mjomba wangu. Toilet, toilet, toilet. Nya.
Mjomba uncle ankali.
Ya.
Mjomba, mjomba, mjomba amekuja tena,
Mjomba nakula huyu mjomba.
ananichanganya ndonga.
Mjomba nakula sana.
Mjomba, mjomba,
Hata pilipili. Ah.
Mjomba amekuja tena, ananichanganya
Wow. Changanya sana. Niambie.
Nataka hela, nimekuja kuchukua hela.
Unasema?
Nimekuja kuchukua hela.
Usijali, mjomba anakuja, mjomba wangu. Ana pesa yule.
Ana pesa yuko wapi? Mbona haonekani?
Kampili ana pesa eh?
Haonekani. Aliona pesa si angekuwa ameshalipa. Kwa nini kakuacha?
Ah, kaenda toilet.
Toilet.
Eh, toilet.
Ah.
Maliwato.
Sikia nikwambie.
Nakusikiliza mama.
Twende ukaoshe pale vyombo atakukuta. Muda unaosha majungu eh.
Ukoshe vyombo. Vyombo ndo nini?
Ukaoshe majungu ya ubwabwa kule.
Majungu. Majungu ni mtaji, simeufanya utajirike.
Au
Majungu si biashara, si mauzo inunulike.
sikia.
Ukiwa unaona elimu ni mali ya Simba, unaniona jamani?
Wewe nisikilize. Unasikia?
Eh, ndio.
Nisikilize. Sihitaji hapa siasa zako, sihitaji nyimbo zako, nahitaji ukaoshe vyombo. Sawa?
Mimi sio Makonda wewe, eh?
Sijui unaelewa?
Sio Makonda tena.
Aya, inuka.
Mimi si mtu wa siasa.
Inuka twende ukaoshe kule vyombo.
Nikoshe vyombo.
Ndiyo.
Kweli unanikazia?
Inuka twende ukaoshe vyombo.
Ah, mrembo unanikazia kweli au?
Asa unataka nikulegezee?
Au ndo mahaba, mahaba.
Mahaba gani?
Nikoshe vyombo mama.
We, hebu inuka.
Haya mahaba haya.
Inuka.
Nikoshe vyombo.
Naomba uinuke.
Jamani mahaba, jamani.
Ah, twende ukaoshe vyombo.
Mjomba amekuja tena, ananichanganya ndonga. Mjomba, mjomba, mjomba amekuja tena, ananichanganya ndonga. Aye, mjomba na vingi vituko, mjomba wangu ni mie.
Mimi wa kudhalilika, mimi wa kuosha vyombo. Yaani mtoto yule sikijua, eh? Nikajua mtoto ana mahaba na mimi. Ananiosesha vyombo. Kweli mjini kuna watu wana roho mbaya sana sana. Mambo ya Mahenge hakuna haya. Watu wa Mahenge wazalendo sana. Lakini vipi huku jamani? Ah! Ni tabu sana.
Mjomba, mjomba. Ankali, anko, ankali, ankali, ankali. Eh, anko. Ha?
Mnyonyi sana wewe mjomba. Sana. Nitakuparazi wewe. Shenzi wewe.
Sasa mjomba, kwa nini sasa? Wewe kwa nini?
Kwa nini kaka, kwa nini sasa? Pesa ya watu iko wapi?
Ah, wewe umetoka Mahenge, muuza mchele. Una hela wewe mjomba, una hela.
Natolea wapi? Kwani mjomba wangu upo? Wewe si upo mjini unafanya nini hapo? Una pesa wewe? Hebu nitumie pesa yako, mimi pesa yangu nitumie mimi mjomba. Pesa yangu nitumie. Kwa nini?
Ha?
Ah, kitu gani? Mshenzi wewe. Sasa mambo ya ajabu ajabu. Imeingia hiyo. Inauma eh?
Imeenda.
Imeenda hiyo eh? Mshenzi unatoa nini machozi? Futa hapo. Futa. Mshenzi wewe. Huna adabu.
Umenipiga.
Mbavu sana wewe. Mimi kuosha vyombo.
Kwa nini sasa osha vyombo mjomba, kwa nini?
Hujui pesa. Mimi nadai pesa yake ya supu, mimi sina. Alafu mjomba haupo.
Sasa huko umetoka Mahenge hujauza mchele.
Pumbavu wewe. Mimi mjomba wako tu pesa yake, mjomba wangu upo mjini. Wewe fanya hapa mjini, huna pesa wewe. Wewe pesa huna. Ah, pesa huna.
Nimeweka vikoba.
Maana nikoba. Ah, shika mzigo tena. Shika mzigo. Shika mzigo twende. Na huu hapa tubeba.
Huu hapa lakini.
Beba mzigo.
Yote miwili.
Eh, nipokee. Shenzi wewe.
Hapo mizigo mizito.
Beba.
Mimi nakaa
Mjomba wako beba toka Mahenge. Unalegea legea nini?
mjomba.
Mjomba sikuelewi mjomba. Sio tumefika au? Mbona upo dampo mjomba? Mbona sielewi? Haya mazingira kweli wanaishi watu au? Mjomba wangu. Hapa ndo Dar es Salaam.
Mjomba. Wewe kwenye begi kuna nini?
Mjomba. Tumefika safari au bado?
Tumefika.
Mjomba unaishi wapi?
Mjomba, tumefika.
Mjomba unanipeleka dampo? Hapa ndio wapi mjomba? Nahisi kama nang'atwa. Hakuna kunguni kweli hapa. Maana kama kuna roboto vile. Unanitia mashaka mjomba. Mazingira unaishi mbona hatarishi namna hii? Hii nini sofa? Kitu gani mjomba? Kama imeliwa na mbuzi. Sofa imeliwa na mbuzi mjomba. Ndio unapoishi hapa.
Kwa hiyo fikiri fika padaa kuna magofa matupu. Watu tunakaa huku mjomba. Hapa ndio kwangu mjomba. Yaani tumefika.
Ah, Ndio akili yangu yote mjomba, nahisi kabisa mjomba unakaa Dar es Salaam, unaishi kwenye magorofa. Mjomba unaishi Dar es Salaam, mjomba una magari. Umenichosha sana mjomba. Kwa nini usirudi kijijini wewe? Mjini unafanya nini hapa? Mjomba, mjini unafanya nini? Kwa nini usirudi kijijini ukalime? Unanitia mashaka hapa mjini wewe. Ndio maisha gani haya? Haya ndio maisha gani? Umenifedhesha sana. Shika. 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 Joto.
Mjomba. Mimi ni yangu kukupeleka hapo kidogo upumzike, utwete. Sawa, upate pumzi. Umesema umekaa barabarani siku 3 kwenye mafuso. Kwa hiyo unakaa hapa kidogo upate upepo. Ujue hii ndio Dar. Dar kuna uwanja wa Taifa, Dar kuna uwanja wa ndege, Dar kuna Ikulu, Dar kumenona. Tulia, relax. Enjoy. Enjoy the day.
Mjomba, Ikulu ndo hapa, ndo kuna viroboto na kunguni mnaringatangata, ndo Ikulu hapa.
Ah, wewe. Jishikilie mzee. Jishikilie mzee. Mjomba.
Changanya. Nini? Mjomba.
Mjomba.
Nini mjomba?
Mjomba njoo bwana mara moja tuzungumze bwana mjomba wangu. Mjomba, mjomba ni mama.
Mjomba. Mjomba, nimechoka, niache nipumzike mjomba. Mbona msumbufu sana mjomba? Unapenda sana kudeka wewe.
Ah. Mjomba, mjomba ni mama, ankali, anko nyonyo hilo.
Sema na mpumbavu wewe, mshenzi. Unashika nyonyo. Pumbavu nini? Una adabu ya nyonya. Nyonya, pumbavu wewe.
Mjomba ni mama.
Ndio unashika nyonyo. Unashika nyonyo. Mshenzi nini wewe? Unanitia nini? Sema mjomba, unanitia nini?
Unajua mjomba wangu leo umezunguka sana mchana kutwa. Koo limekauka, koo kavu mjomba wangu. Sasa nakuleta kitu baridi.
Mjomba hapo umenifurahisha sana mjomba. Hicho ndio kipengele ninachokipenda mimi. Unataka kufanya mjomba?
Walau kidogo koo lako likae sawa, koo lipate aweni, mtiririko baridi, nikuletee ice cream mjomba.
Ndio. Ice cream walamba lamba.
Ice cream ya Dar.
Naam. Nasikiaga watu wanalamba lamba mjomba. Kama unachelewa vile mjomba.
Anko umeshawahi kunyonya?
Sana. Sana, sana kunyonya mjomba wako.
Mjomba, cheza nayo.
Kama unachelewa vile. Mjomba na vituko sana mjomba. Mbaya sana.
Mjomba, mjomba, mjomba kaja, mjomba amekuja tena, mjomba kaja, ananichanganya ndonga, mjomba kaja, mjomba.
Mjomba. Mjomba. Yaani mjomba uko fasta mjomba.
Mjomba na vingi vituko, mjomba wangu ni mie
Jamani.
Shikamoo.
usho, mjomba kanileta fukuto fukuto.
Marahaba, ujambo? Unanifurahisha wewe.
Bebi wangu, mpenzi wangu, rahazizi wangu, babu wangu yuko.
Sasa mama, ubao wako si unao mwenyewe. Ndani kuna mazizi kweli unavyoona wewe.
Afu mzee usijizime data. Namuulizia mwenye hii nyumba anayekaa humu.
Sasa wewe si umeniona hapa nilipo, nani mwenye nyumba?
Afu wazee simchanganye. Midevu kasi tuliwaya.
Unataka ndevu zangu kuosha vyombo zimekuwa stili haya. Haya, chukua bana. Chukua. Nyofoa. Nyofoa ndevu.
Kwani wewe kama nani unaniambia hivi?
Umesema basi suruali. Ah. Sielewi. Naota mchana au? Alafu mjomba huyu mbona simuelewi? Kama naona mang'amng'amo ile. Huyo mtu au kifaru? Jitu na maguvu kama nini? Afu mwanamke na maguvu. Kama mdudu afu kaingia tu ndani. Wewe.
Hey, vipi?
Safi, niambie pili.
Fresh, huku mtoka wapi?
Nimetoka kule kuangalia ice cream, sasa kwa ice cream kama nataka ice cream huku upande wa juu.
Afu kama nilikuona na mtu.
Mtu gani?
Mtu nimekuona naye amepita naye, sema nilikuwa sijaona, nikasema nikikuona hivi nitakuuliza nilikuwa nani yako.
Ah, sawa. Wewe unamuongelea mjomba, mjomba wangu yule.
Kumbe naona mjomba. Kwa hiyo amekuja kutembea na kaa hapo mjomba.
Aya, anakaa hapa hapa na ndio anakaa na mimi.
We. Basi baadaye nitakuja.
Ah, karibu.
Mjomba huyu sijamuelewa vizuri. Huyu mdudu mrefu anapumua afu anajamba sana. Na ule mwili mwacha ajambe. Mpaka huku nasikia masikio huko yanazibuka. Jitu la ajabu limeingia ndani. Afu amejiachia, amejiachia amelala. Anapumua ovyo.
Mjomba, vitu hivi hapa, vyuma hivi, ice cream. Eh? Pata kitu baridi ukonge nyoyo mjomba wangu. Mjomba nakupenda sana. Wewe ndio kipenzi changu mama.
Mjomba, ili tembo nani?
Yaani tembo gani? Tembo lipi?
Tembo lingia ndani jitu kifaru.
Unanichanganya phantom, jitu nini yani?
Mjomba, kuna dudu kubwa limeingia ndani. Jitu limenipamba, limenipush, limeingia ndani. Alafu linakoroma sana mjomba.
Mjomba, mjomba, mjomba. Taratibu. Taratibu mjomba, taratibu. Vipi, mmekoruzana? Umemtukana matusi?
Nimemchara. Nimemchara. Kidogo tu.
Mjomba, kama kweli umemtukana matusi huyo mwanamke na umemdhalilisha, tunalala nje.
Mbavu mimi. Kwani tulale nje? Tunamtoa huko ndani. Mshenzi mimi.
Mjomba, taratibu.
Nikamtoe.
Taratibu mjomba. Yaani wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu mimi.
Kila kitu nini? Nini? Unaongea nini? Unamaanisha kitu gani?
Mjomba, jichanganye.
Jichanganye nini?
Usijitoe akili mjomba. Huyo ndio kila kitu kwangu. Huyo chumba analipia yeye, godoro kanunua yeye.
Ina maana huyu utakalipia chumba na godoro? Wewe mjomba unaelewa?
Mjomba. Hayo mengine hayo yakuhusu. Ila elewa kwamba huyo ndio kila kitu.
Harusi kitu gani mjomba? Wewe mjini unafanya nini mjomba wewe? Mjomba mjini kuja kuolewa. Mjomba umekuja kuolewa mjini, niache niongee mshenzi wewe. Kuja kuolewa unanitia aibu. Sasa tunafanyaje?
Kwa kwanza chuma hiki.
Ah, mjomba.
Wewe si Simba?
Mimi Simba. Mjomba.
Au umesema hujamtukana?
Sijamtukana. Sijamtukana.
Kwa mwache mjomba.
Hapana. Sijamtukana mjomba.
Mkweo.
Ndio basi. Mjomba muone. Wewe unajiandaa. Au kusubiri mjomba. Mjomba bwana, mjomba.
Baby.
Mjomba na vingi vituko, mjomba wangu ni mieyusho, mjomba kalileta fukuto fukuto.
Mpenzi wangu Munira.
Yaani mimi nalipia kodi.
Apenda vidogodogo vya kumtoa mafuta.
Yaani hapa ni kama kwangu. Kuanzia kula mpaka vaa yako mimi ndo nahusika. Leo hii nakuja kufukuza kama mbwa. Eh? Yeye kama nani ananifukuza hapa kama nani?
Mjomba, kumbe uliyatimba.
Mjomba, niache. Niache mjomba. Niache.
Yaani Munira huyu hapa ni mama yangu, ni mjomba.
Oh, kwa hiyo kama mjomba wako ajui kama wewe una mpenzi? Ajui kama wewe ni mpwa wake unatakiwa uwe na mpenzi? Eh? Yaani yeye mimi ni kama mkwe wake, ni mkwe wake. Kwa nini anijibu vya kunijibu?
Lakini nani, Munira wangu kipenzi, haya mambo yanazungumzika. Ujue kuna wakati mjomba, kama vile za mjo za mwamwa, yani kifupi kama mwezi mchanga hivi.
Mjomba. Mjomba. Kazungumza mshe,
Anko.
kazungumza. Kazungumza.
Oh.
Kongo.
Kumbe hamnazo. Mkofia kazi ilipendwa.
Njoo anko.
Nakuelewa mjomba. Nakuelewa.
Acha hizo usivae bwana mjomba bwana. Tabia sasa nini hizo?
Hatueni mbali. Sawa.
Ni yako tu nyuma.
Sawa.
Sasa anko mjomba.
Mjomba wangu, ukitaka mimi na wewe tuongee tuelewane. Fukuza ile kunguru. Fukuza kunguru kwa kwa kunguru. Fukuza kunguru kwa kwa kunguru. Fukuza ile kunguru mjomba. Ndipo mimi na wewe tutaongea tutaelewana.
Mjomba, Yaani mimi demu, yaani ndo siku ya kwanza ndo leo. Yaani ni mtu wangu wa muda mrefu. Sasa kwenye kunyenye sasa hapa kwenye kunyenye pale maarifa jamii za kazi ndio leo. Yaani nimemfukuzia sana yani kwenye engo zangu nimempata leo katika swala zima la kunyenye mjomba. Yaani nakuomba mjomba kidogo bana tuongee kwa ustadi hapa nipate walau nipate kidogo uraia hapa.
Mjomba, mjomba, hakuna cha maarifa jamii wala sayansi kimu. Nitakupoteza mjomba wangu, na mimi sipo tayari kushuhudia kifo cha mjomba wangu kwa uzembe kama huu. Sipo tayari, yaani sipo radhi. Mimi kama mako siwezi kubali kabisa mjomba wangu napotea. Si umeelewa vizuri? Toa ile mama, ila kwa leo nakusaidia kitu kimoja. Si umeelewa vizuri? Leo nakusaidia kitu kizuri sana. Kwenye ile begi langu kuna mazagazaga mle nimebeba, kuna sabuni mle mjomba. Sasa ile sabuni itakufaa wewe, sawa? Piga nyanya nyanya. Umenielewa? Aiwa, lakini siwezi nikakupoteza. Yule mdudu lile fataki ile mjomba, utapotea, atakunyonya damu.
Kuna nilikuwa nijipange na nini? Yaani nijipange ndio niliite lii jamaa
Naam, naam, lazima nikupatie mbinu jinsi gani ya kupambana na lile jitu, lile jitu pori lile. Ukienda ovyo ovyo mjomba, unapotea, unapotea. Mimi sitaki mjomba wangu upotee.
nimfukuze.
Fukuza kunguru kwa kunguru, fukuza.
Sawa mjomba.
Sawa mjomba, niko makini nakusubiri mjomba.
Sasa baki hapa hapa. Mjomba.
Mjomba, kuna shida?
Namuondoa ataondoka mjomba. Kaa hapa hapa. Usio ukatenganya mambo mjomba. Kaa hapa hapa mjomba.
Mjomba na vingi vituko, mjomba wangu ni mie yusho, mjomba kalileta fukuto fukuto,
Mjomba.
apenda vidogodogo vya kumtoa mafua.
Munila. Munila mahabuba, kipenzi changu cha roho, kipenzi cha dhati. Habiti wangu, habiti mahabuba, nyongo mkali aini. Mahabuba wangu Munira, kipenzi cha roho, nyonga mkali aini.
Hebu toa mkono wako. Ongea kilichofanya umenitia hapa.
Ah, Munira wangu. Nilikuwa nasema hivi, uondoke.
Serious? Yaani mimi leo kunifukuza hapa. Yaani leo wewe kuniambia mimi niondoke kisa yule mjombako mwenye mindevu kastili waya, si ndio? Unajua akili yangu vizuri. Sasa endelea.
Munira.
Unaugusa ulipo mshono, si ndivyo?
Munira.
Naomba niache, usinivuruge akili yangu.
Vingi vituko, mjomba wangu ni mie yusho, mjomba kalileta fukuto fukuto,
Munira.
Mjomba.
apenda vidogodogo vya kumtoa mafua, kapendeza chekiboko, mta mzima kachafua, mjomba mama isipite sketi mjomba, pesa zote mjomba kaonga, hivi kapatwa na nini mjomba? Eti yeye ni fundi na bingwa kitandani, mjomba ye utaugua. Mjomba, mjomba, mjomba kaja, mjomba amekuja tena,
Hili sonyo nasikiaga usiku wa manane wachawi.
ananichanganya ndonga.
Mjomba wangu anaishi na mchawi nini? Ngoja kwanza nikaongee naye vizuri.
Cheza fei, fei wewe, cheza. Shakosa jamani.
Funga leo.
Shakosa. Yaani pana nini hapa leo? Mbona hapa kama pana nuksi fulani? Na mimi nakufunga. Haina shida. Oh, umeshakosa. Leo mdako wangu leo. Leo umekosa na wewe. Mbona hapa pana nini? Mbona kama pana mavi fulani? Wewe vipi? Ha? Kwani hii panga vipi?
Mama niache, mimi nishavurugwa akili yangu. Na acha niende huko.
Hebu kwanza tulia. Hebu acha nipanga. Unajua hili panga itakusababishia wewe uende ukanye ndoo. Kama ni mwanamke kwa ile mkono ulikuwa nao, kwani usimpige ngumi kabisa hivi?
Mama akili yangu ishavurugika mpaka hapa nilipo.
Bi mkubwa, naomba uniache nikamalizane naye huyo mtu. Naomba uniache.
Unavuta bangi siku hizi? Unavuta bangi na kuuliza? Mimi fikiri ungelisi nguvu zangu mimi za kumpiga mtu ngumi moja tu. Leo nakimbia kuchukua panga kweli? Tukusababisha matatizo unajua?
Ndio maana naongea hivyo, hujui hivyo bi mkubwa.
Eh? Mtoto kanielewesha ndani.
Niache bwana.
Yaani hata si.
Mama yake ni nini mama?
Nimesema hivi kaa kwanza. Kaa. Kaa hapa. Ngoja mimi nikavae. Nikafanye huo mafia. Sawa?
Yaani mama kakosea kunizuia. Yaani kakosea. Yaani angeniacha leo nikaonyeshe timbwili wanione mimi chido mwendazimu, nimevurugwa nimechanganyikiwa. Yaani haiwezekani kila kitu yule mwanaume ananitegemea mimi. Yaani kila kitu. Hadi box ananitegemea mimi. Alafu leo hii simple simple tu yani ananitoa. Yaani angeniacha nikaonyeshe timbwili sasa yule mzee na midevu yake. Kama mtu alotoka mkoa jaaga na angenijua mimi nani huku mjini bwana. Yaani si ndio tulovurugwa na maisha. Ngoja tukamfanyia varangati na mama. Na hisi hatujui yule mzee. Kavamia vamia tu jiji ya watu hapa.
Sasa twenzetu. Tukafanye ule umafia. Mimi sio kunichezea. Mwanangu mwenyewe nimekuzaa kwa uchungu. Alete uzembe uzembe hapa. Uko vizuri?
Mimi niko tayari. Yaani niko tayari kwa vita.
Uko timamu?
Sawa.
Ayu. Shenzi hivi. Yaani nimefika. Tena utaisoma. Twende.
Tunaenda.
Unajua mimi enzi zangu nilikuwa mafia.
Najua mama, najua.
Kwa hiyo mtu akikatiza mbele yangu mara moja tunamkunja na nyamazisha. Hatuondoke.
Sasa mama,
Eh?
mi naona niko sawa. Tuachane nao tu. Turudi tu nyumbani mama.
Sio unanizingua kwa ajili ya nini? Kwa nini unanizingua?
Mama, tuachane nao, mimi tu niko sawa.
Umekaa sawa, kwa nini ulikuja nyumbani unalia? Alafu unachokoza kitu ambacho huna uhakika nacho kwa ajili ya nini? Mimi sichezewi hivyo. Kwa nini umenipotezea muda? Umekuja nyumbani unalia, unaonekana unaonelewa. Sasa mimi nataka nitimize ile uhakika uliokuwa unafanya mimi mafia enzi hizo. Sasa hasira zangu mimi na kumalizia wewe. Babu sana. Turudie tena. Wewe Munira. Wewe. Toka toka toka. Njoo hapa. Njoo fanya mazoezi hapa wewe mtoto.
Mjomba. Mjomba. Mjomba.
Kapenda vidogodogo vya kumtoa mafua, kapendeza chekiboko, mta mzima kachafua mjomba mama,
Mjomba kuja. Mjomba. Mjomba, unapoitwa fanya haraka mjomba. Kuwa na adabu na nidhamu.
isipite sketi mjomba.
Mjomba, leo nimepata sonyo la waziri Sonyo. Na hilo sonyo mara nyingi linapatikana usiku wa manane. Huwa nalitoa chawi. Nimesonywa mimi. Ni fezea sana mjomba. Nilikwambia mjomba, huyu si mtu, ni jitu. Litakumeza. Kuwa makini.
Mimi kama mjomba yako nitapambana kuhakikisha hili jambo mjomba halitakupata jambo lolote lile.
Yaani mjomba alishaanza kukuchoka yani. Yaani mjomba umekuja leo leo na masaa 5 sio 6, yani tangu ufike mjomba kila kitu kimeharibika. Yaani mjomba gani? Yaani mjomba ni bwana usingekuja.
Ona sasa, wewe mpumbavu lini wewe? Mshenzi wewe. Mimi mjomba wako unalalamika kuja nitakupa radhi wewe. Mimi mama yako wewe. Unalalamika mimi kuja hapa mjini. Mshenzi nini wewe?
Njoo ufanye hichi ninachofanya mimi. Uchangamshe mwili wako.
Mazoezi tena?
Wewe usicheleweshe bwana, fanya mazoezi. Nyanyua mguu.
Moja, mbili, tatu.
Mama, mimi siwezi bana.
Mazoezi nimemuuliza mwanangu. Wewe. Munira mama. Mazoezi kidogo tu. Nani? Najuta. Munira. Mwanangu. Kisa nini mama? Eh? Mazoezi kidogo tu umesema mwanangu jamani. Ah, simama. Nani? Mimi kila siku sio nataka kufanyaga mazoezi. Wewe unafanyaga mazoezi gani? Upige push up. Ah, basi twende ndani tukapumzike. Nakwambiaga kila siku ufanyage mazoezi mazito mazito mwili upungue huu. Ulegea tu.
Mjomba maisha yangu ushayaharibu, mimi nakwambia mjomba, yani ankali maisha yangu ushayaharibu. Yule pale mwanamke mimi ndio kila kitu, bado hata wewe umesonya, mimi maisha yangu ameshaharibu, ameniambia kabisa mimi ameninunia. Anasema kabisa tusijuane, mimi naondoka na nitapiga kwenye mshono.
Kama mjuani kwa ndugu yako yule, mama yako yule, baba yako yule, mjomba yako yule, mbavu. Mimi nipo mjomba, nimekuja kwa ajili yako. Kuna jambo takaloharibika na yule sitamuona, yule fukuza kunguru ile, kwa kwa kunguru, fukuza kunguru, kwa kwa kunguru, aende.
Mjomba, mimi nikuulize swali.
Uliza.
Wewe umekuja Dar kufanya nini?
Nimekuja kwa nini nimekuja Dar? Si nimekuja kwa mjomba wangu. Nimesikia kwamba hapa mjini Dar es Salaam mjini shule, nimekuja kuelimika. Nimechoka kuishi Mbwiga, Mahenge huko, porini huko Liando huko. Nashinda na nyani kwenye mipunga kila siku nafukuza ndege tu. Nimekuja kusafisha. Kuja kusafisha sura kidogo. Nimekuja kushangaa magorofa mjomba. Lakini sioni magorofa, naona minazi tu mjomba. Nipeleke mjini bwana wewe. Afu na mjomba wako takiwa uongee ugangamale. Alafu sikosea damu.
Munira mwanangu, mimi nimekuita. Unajua wanawake, mtu na mama anakuwa mtu na mdogo wake.
Ndiyo.
Hebu niambie kwanza kilichokukuta ni kitu gani? Maana ulikuja una hasira, ulivyonielewesha na mimi nikachukua jukumu la kukusikiliza kama mwanangu. Alafu tena ukaja ukabadilika, ikakukumba huruma, ukakatisha ile mori yangu ambayo kusema ngoja nikamtetee mwanangu, afu kanikatisha ghafla. Kilikuwa kitu gani mwanangu?
Mama, wewe unajua sisi wasichana hapa mtaani tulivyo. Kuna mtu alinikwaza tu, lakini kuna muda nikakaa sawa, ndo maana nikaona bora tuachane naye.
Kuna mtu alikorofisha. Nani huyo?
Mama, wewe jua hivyo tu, kuna mtu alinikwaza.
Sasa si ndio maana nikakwambia twende, huyo mtu mpate kumjua, nimrekebishe ili asipende kukukosea kosea kila wakati.
Mama.
Achana naye tu kwa sababu mimi mwenyewe nishakaa sawa na ndio maana nimeamua kuachana nayo hayo mama. Kwa hiyo be free my mom.
Mimi nakujua wewe.
Basi mama, kuja tu nikwambie ukweli. Sasa hivi umepata mkwe. Kwa hiyo mimi niko kwenye mahusiano na mkaka mmoja hivi. Kwa hiyo tulikuwa tumekwaruzana kidogo. Ndio maana nikawa siko sawa, ila tushamaliza.
Nini?
Ndio hivyo mama.
Hebu kama sijasikia vizuri unasemaje?
Ndio hivyo mama, niko kwenye mahusiano sasa hivi mimi na una mkwe.
Mkwe wa kwangu mimi, ina maana wewe mumeo au mchumba wako? Hivi kwanza nikuulize Munira mwanangu, mbona unataka kunitia aibu?
Kashaanza.
Yaani hapo ulipo wewe sio wa kufua, hujui kufua, hujui hata kupika. Hiyo deki humo ndani ni kama sijapiga mimi deki humo ndani basi siku mbili siku tatu hivi inatustiri rangi tu. Kweli? Huyo unaenda kumfanyia nini huko paka karizika na ama arizike na wewe? Au unataka kunitia mimi aibu?
Mama.
Ninachokuambia, sikiza ninachokuambia. Ile vijana mume lako hilo silitaki uachane nalo.
Lakini mama, kwa nini unapenda kuniwekea vizingiti kwenye mambo yangu? Kila jambo langu mimi linalotokea, wewe ukijua tu ni lazima unikwamishe. Kwa nini mama?
Kwa sababu ninajua utanitia mimi aibu.
Basi yeye ndo kashanipenda na mimi ndo nimependana naye. Mama, yani mama, kila kitu changu lazima ukikwamishe, yani hautaki kiende kinavyotakiwa. Mimi sitaki bwana mama.
Sikilize, ukitaka nianze kukufundisha kupika, nianze kukufundisha usafi, usitake kwenda kunitukanisha huko.
Mimi sitaki bwana mama. Wewe kila kitu unapinga, kila kitu unapinga. Mimi sipendi bwana.
Mimi lazima nikwambie, lazima nikwambie wewe, mimi nimekudhamini.
Sitaki bwana.
Pumbavu.
Jamani, unanitekenya?
Lazima kuvugu. Jamani. Wewe tena jamani.
Ah, we.
Upendo raha. Ndio basi mpenzi wangu jamani, shida nini kwani?
Ujue unanitekenya.
Jamani, tulia bwana.
Unanitekenya sana.
Mpaka nalosha mimi. Dora zenyewe hizi.
Ujue nini mpenzi wangu? Ujue unanipa raha sana.
Kweli jamani.
Kabisa. Yaani najihisi kabisa niko peponi.
Hey, upendo raha. Tulia bwana. Jikaze, sasa kufanya nini jamani, jikaze bwana.
Tuendelee basi.
Mimi na wewe. Nakupenda wewe jamani.
Kweli. Najua sana sana.
Najua.
Sana.
Yaani nakupenda mpaka basi. Alafu unajua siku zinaenda.
Unamaanisha nini?
Tarehe 25 leo.
Kuhusu mshahara usijali kabisa. Yaani ukitoka tu maokoto yote ni yako, yako mama.
Kweli.
Kabisa. Sasa nitampa nani?
Ndio maana nakupenda.
Unanipenda kweli?
Tuendelee basi.
Hapa tayari. Tunataka kumalizia mwepesi mpenzi wangu.
Kweli eh? Na kwa mwepesi?
Yaani mwepesi kama mwepesi.
Ai. Jamani.
Kupendwa raha.
Mungu nikupe nini?
Twende ndani mpenzi wangu. Mpenzi wangu nikubebe.
Njaa inavyouma. Munila. Munila.
Yaani mama, si nishakwambia mambo ya shesha, mbona unaendelea na mambo haya muda wote? Nimechoka mama, nimechoka, tuachane nayo haya mambo.
Mimi nimekuita. Badala ya kuitika unaleta lawama. Kuitiwa upuuzi wako. Mimi nimekuita hapa nikutume.
Mimi sina kujua wewe. Yaani vitu kwako mambo hayaishi muda wote.
Mimi nimekuita nikutume. Kwani hutaki kula leo?
Mimi nikajua mambo yako yale yale nisingekuja.
Nataka nikuagizie gengeni.
Nipe hela.
Nakuagizia gengeni. Kete dagaa la 500, bamia la 200, nyanya chungu za 200 na kitunguu. Sawa? Umenielewa vizuri?
Sawa.
Mimi na ubongo wako umefanana na kuku. Hebu lete karatasi nikuandikie.
Yaani mama, nimekuwa kama mtoto wa chekechea tena uniandikie jamani. Mama unanongwa wewe. Ah.
Sasa mimi nakuelewa, mimi nakujua kichwa chako ni ubongo wa kuku.
Una ila.
Sasa unajua kaniletee mapera na mapera chichi.
Uishi maneno.
Mimi sina neno, nasubiria tu hapa. Tena mara moja tu.
Vipi mpenzi wangu? Unanipenda kweli unaongea?
Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Kwa hiyo vipi kuhusu mshahara mpenzi wangu?
Kuhusu mshahara. Yaani mshahara unaokuja wote nakunywa kwako.
Kweli unaongea?
Kabisa, nakuachia wote, chukua.
Ah, nasubiri nione. Haya tu mpenzi wangu. Vipi mpenzi wangu? Eh? Una shida gani? Unanipenda kweli mpenzi wangu? Eh? Unaonekana umechoka.
Vipi?
Fresh.
Tuondoke?
Tuondoke hapo, naomba la boda boda.
Hela bodaboda ya nini tena?
Ila boda boda nini sasa mimi natembeaje?
Kwani hujui kama mimi bodaboda au?
Wewe boda boda. Bwana acha masiala yako, naomba la boda boda.
Sasa ujue tunatafuta hela kigumu, alafu hela tunazipoteza hivi kiuzembe uzembe.
Kwa unamaanisha nini?
Mimi nakubeba.
Yaani wewe nibebe mimi?
Ndio.
Kwa hiyo utanibeba mpaka nyumbani?
Mimi nakubeba mpaka nyumbani.
Haya nibebe.
Ujue mimi nakupenda sana.
Kweli.
Alafu mabodaboda mimi siwaamini. Bora tu mimi nikubebe. Ah, twende.
Jamani. Boda boda zingine hizi.
Hapo vipi?
Hapo fresh.
Tuwenzetu asio.
Tuondoke. Kama mimi ndo mzigo.
Munila mwanangu. Mwenzangu nimekuita. Njoo nikuagize mama. Unamwona yule mkaka kwenye chumba kile cha mwisho?
Huyu huko.
Cha mwisho mstari hapa mwisho kule kabisa. Yule namdai kodi. Nimemgongea na yeye hayupo. Sasa nakutuma nenda ofisini kwake. Ukifika mwambie mama amenituma pesa. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Sawa? Nakutumainia. Kwa sababu asubuhi tumefanya nguvu, kazi zimemwagika hapa, tumepata jasho. Nimemisi leo kula nyama. Tule nini leo?
Hapa tule kuku tu.
Basi nakutegemea, nenda. Wahi kabla hawajafunga ofisi.
Hapa sasa. Patosha. Vipi? Hapa si utafika?
Hapa nafika.
Umeonaje usafiri wangu?
Nimeamini kule bodaboda.
Mimi afu siku nyingine nikikwambia usio unatilia maanani, unaweka mashaka mashaka. Mimi boda boda.
Nishakuamini, usijali.
Kweli. Unajua kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu nakupenda sana.
Nimeamini kweli unanipenda.
Yeye nakupenda kishenzi.
Asante.
Sasa nakuacha hapa. Huko unakoenda uwe makini sana.
Usiwe na hofu na mimi nishafika, labda ni una hofu na huko nakwenda.
Mimi na wasiwasi na wewe.
Nishafika bwana.
Mimi na wivu bwana.
Kweli.
Na wivu sana.
Lazima, si unanipenda?
Kweli. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kweli? Kuwa makini.
Usijali.
Odi. Wenyewe. Mbona asubuhi hapa katoka? Mwalimu. Mwalimu. Basi nitanie huyu. Asubuhi katoka mkokaa kinyonga. Asikubali, namsubiri hapa. Mpaka kieleweke. Ngoja nikae hapa nimuone anakotokea vizuri. Namsubiri hapa hapa. Yeye si mjanja. Mpaka kieleweke leo.
Ah, mama huyo. Shikamoo.
Marahaba. Usifungue mlango kwanza. Kaa hapo tuelewane. Sio mimi niongee alafu niinue kichwa juu kama naangalia mawingu, tutizamane hivi. Nasema hivi. Nimefuata kodi yangu. Uliniambia ndani ya wiki moja. Na wiki imeshapita. Hapa leo sitoki mpaka nipe hela yangu.
Sawa mama, mimi nakumbuka kwamba unanidai hela ya kodi yako. Sasa mimi naomba tu univumilie wiki hii moja tu.
Hivi unavyoongea ni kweli? Lakini uliniambia kwamba wiki iliyopita na wiki nyingine, leo unaniambia tena wiki nyingine. Kwani mwezi mmoja na wiki ngapi? Sasa ukichanganya miezi minne, juma wiki ngapi hizo? Bado unanipa darasa tu.
Yaani ankali ni mpuuzi kweli. Yaani mjomba, yaani mjomba, yaani siku moja tukulala mjomba kalibwana, mjomba analibwanda siku moja mjomba. Anko nini ankali bwana, ankali wewe unaniangusha ankali. Leo kapiga pale kilaka kushoto kulia, huku katikati midfield mkude katia kilaka kwa kesho akipiga kule anao kapiga kilaka cha kwanza cha pili, kuta lote limeloa godoro zima.
Mjomba, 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 mjomba. Acha tantarira tantarira. Unalalamika kama mwanamke mjomba. Mambo gani haya? Anika, mjomba wako nilikuwepo kwenye ajali. Ajali kazini mjomba. Mbona kama linanuka hivi?
Mkojo wako
Kama mkojo wa punda wa kwangu. Ah, basi anika, anika.
Ankali leo tutayari.
Ah, usijali mjomba. Naenda kwenye mihangaiko, naenda kusafisha macho kidogo, unajua. Mjomba.
Hana hata haya. Kitu kubwa lina akili.
Mwezi huu wamechelewesha nani mshahara. Kwa hiyo nakuomba tu univumilie tena.
Alafu wewe mwalimu, wewe kule shuleni si unauza vitumbua sijui pipi, mtoto asaishiwi mpaka nunue pipi. Asaishiwi mpaka nunue kitumbua. Sasa zile pesa zinafanya kazi gani? Usio bana bana ukaniridhisha mimi leo kijapo mimi nanipiga sound, nanipiga sound. Alafu jana si nimekuwa na kile kidemu chako chembamba chembamba kimekuja, kimekaa.
Si mtu wangu mamangu. Eh?
Kwa hiyo ina maana yule angekuja bila maokoto.
Simpi chochote wala simpi chochote.
Sawa, lakini sasa anakuja anapata pesa, ila mimi unanipiga kalenda, si ndio?
Mimi hapa mama yangu. Mimi Mwalimu Kadinda mimi. Mwalimu Kadinda mimi. Wiki hapa ikiisha bila kukupa mamangu, basi uje unifanyie chochote kile unachotaka wewe. Ila naamini wiki hapa maokoto akitoka tu wa kwanza wewe kukupatia.
Hivi unanichukuliaje?
Nakuchukulia kama mama mwenye nyumba.
Unajua mimi pia nimetoka kwenye uni kama unaosema wewe. Nimetoka kwenye uni mimi mpaka umri unaouona huu. Kwa naomba star. Nakupa sharti. Kama utabakia hapa, kile kimbaumbau chako hapa sikioni. Ingia peke yako lala.
Kwa nini sasa si?
Yule atakuja bure bila maokoto.
Mama anakujaga bure tu hapa na
Nimesema nipe funguo bwana, usinicheleweshe, nipe funguo.
Sasa mama, unataka mama, unataka nizalike hapa mjini mama?
Nipe funguo. Nipe funguo.
Eh? Mimi nishakuomba, nakuomba mamangu, nakuomba. Wiki hapa nipe wiki moja tu. Kwani shida iko wapi mamangu?
Nikupe wiki moja tena nyingine. Baada ya zile wiki zilizopita pita zote. Sasa masharti. Funguo na kuachia. Lakini yule mbaumbau wako sitaki haje haingie humu ndani.
Sasa ya nini tena mamangu?
Kwani anakuja bure huko? Si anapata maokoto. Ila mimi nanipiga sound.
Hivi kweli ni kodi tu ambao inasababisha mpaka unanyanyasa hivi mama? Kodi yako mimi nitakupa mama. Naomba tu nivumilie wiki moja tu. Nakuomba mama yangu, nakuomba.
Sawa. Nimekuelewa. Wiki moja na siku ngapi?
Siku 7 mama. Hivi hao wenye nyumba hawa, hivi ndio hivi vibanda hivi ndio wanatunyanyasa hivi kweli?
Vipi mpenzi wangu?
Vipi umefika nyumbani salama?
Nimefika mpenzi wangu, vipi wewe?
Mimi pia nimefika, yani nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Ujue yani umeondoka tu nimekumisi tena.
Kweli.
Yaani mimi yani ukiwa tu mbali na kumisi kama nini.
Mpenzi, mara hii tu.
Sasa unataka yani mimi nimisi nani zaidi yako Pili?
Sawa, nimekumiss pia.
Sawa. Alafu nataka nikwambie kitu.
Niambie.
Au basi otea kwanza.
Mimi siwezi kuotea, niambie bwana.
Bwana otea.
Niambie bwana mpenzi wangu.
Sawa, nataka nikwambie kwamba natamani siku ukija ulale huku huku.
Kulala tena?
Utafurahi.
Basi usijali. Kesho nikija nitalala.
Bwana kweli.
Kweli, kweli nakwambia, kesho nikija nitalala, usijali.
Sawa. Na ukija kulala ni kuandalie zawadi gani?
Chochote.
Chipsi,
Kwani hujui kitu ninachokipenda?
kuku.
Yeah.
Unapenda sana kuku wewe.
Ah, ndo vitu vyangu.
Basi haya, ngoja mpenzi wangu kidogo uoge kisha upumzike, sawa mama eh?
Sawa mpenzi wangu, baadaye.
Haya sana, nakupenda.
Nakupenda pia.
Mwah.
Asante.
Mjomba kalileta fukuto fukuto,
Mjomba.
apenda vidogodogo vya kumtoa mafua, kapendeza chekiboko, mta mzima kachafua. Mjomba mama, isipite sketi mjomba.
Vipi mjomba, huko umetoka wapi?
Umenijuaje kwa mimi ni mjomba wewe?
Nakujua vizuri.
Jamani, jamani, jamani. Yaani kuwa handsome la eh.
Kweli.
Mimi kweli ni cha kibobo mimi, nilikuwa cha kibobo.
Nahesabu kweli.
Kweli na mvuto. Wewe unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Pili.
Yaani, kweli unaonekana uko vizuri wewe.
Kweli.
Umezaliwa Jumapili wewe, si ndio? Jamani, una meno mazuri wewe.
Asante.
Nimeyapenda. Sasa mimi naenda huku, tunaweza tukaondoka wote.
Tunaenda wapi?
Sasa liko wapi? Uko na mjomba wako bwana, kuwa na amani. Na kupeleka sehemu faragha wewe.
Sawa sawa, lakini tukienda tusichelewe.
Hakuchelewi. Uchelewi bwana. Uchelewi uko na mjomba wako, unachelewaje kwa mfano?
Hiki vituko mjomba wangu ni mie yusho, mjomba kalileta fukuto fukuto.
Mpaka mjomba wako bwana. Mjomba.
Apenda vidogodogo vya kumtoa mafua, kapendeza chekiboko, mta mzima kachafua. Mjomba mama, isipite sketi mjomba, pesa zote mjomba kaonga, hivi kapatwa na nini mjomba?
Munila, Munila mpenzi wangu, mimi najua dhahiri kabisa nimekukosea kweli, nakiri nimekukosea, lakini sio mimi, ni mjomba. Na pia mimi niseme tu Munila, naomba tu unisamehe kwa ambayo ametokea jana, alafu tuanze maisha mapya.
Mapya yapi? Yaani mimi wakunifukuza nyumbani kwako ambapo nyumbani kwangu kisa yule mjombako. Eh? Tena kaongea maneno ya dharau kashfa. Na wewe unaangalia tu. Naomba uniache na maisha yangu sawa? Naomba uniache kama nilivyo.
Nani Munila, usiende, naomba usiende Munila. Ni kweli tumekuuzi ama nimekuuzi, naweza kusema hivyo, lakini Munila, kumbuka wewe ni mwanamke pekee ambaye mimi unanipa heshima hapa mjini. Mimi hapa mjini hapa unaniheshimisha, unanithamini na kunijali. Nani basi tafakari nawe kwenye jicho la tatu, mimi ukiniacha nitahangaika. Munila, naomba unisikilize mwenzio.
Ungekubali anifukuze pale kwa dharau nyumbani kwangu? Eh? Huku wewe unaangalia tu afu nakwambia unachukulia hizi, si ndio? Siwezi kuwa na wewe tena. Alafu tuone vile nilivyokuwa navifanya mimi. Mwanamke gani anaweza
Lakini Munila, elewa kwamba wewe ni mwanamke pekee ambaye ninayekupenda na hakuna mwanamke ambaye ataweza kubeba madhaifu yangu na kuniheshimisha kama wewe. Naomba tu nisamehe, mimi sitarudia tena na hapa haki ya Mungu. Na mjomba wangu nitaanza kumudu.
kwa sharti moja. Unataka nikusamehe? Twende tukamalizane nyumbani kwako. Endapo ni nyumbani kwangu mimi, twende tukamalizane ndio nitakusamehe. Hapa siwezi kukusamehe. Kwa sababu unajua mimi siwezi kumsamehe mtu sehemu kama hii.
Umeona? Umefika nyumbani. Umefika kwenye utawala wangu. Jamani mama, jamani. Mama unavyocheka mama ananichanganya mama. Una meno mazuri. Wewe unaonekana uko bikra wewe jamani, navunja chungu. Navunja chungu jamani. Hebu unavyonitazama unaonaje mimi? Handsome boy. Na mvuto, eh? Na hata moyo wako unadunda hapa, eh? Moyo wako unadunda. Hebu gusa kwangu na nione. Jamani. Ndakula vyangu jamani zenu. Nataka achukua hii. Fungua mama. Mama fungua mama. Fungua mwenyewe mama. Mama fungua mwenyewe mama. Hapo mama. Hii hapa, hii hapa. Hii hapa. Mama, fungua mama, fungua mama jamani. Jamani, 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 majirani, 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 jamani, majirani.
Nilijua tu. Tokea muda umeondoka mpaka sasa hivi jamani, hili toto lizebwe hili. Mtoto. Yaani mpaka sasa mwenyewe hajarudi jamani. Eh? Hapa sehemu fupi tu nyumba za tatu hiyo ofisi ishafika, ananiletea hela leo imekuwa masaa matatu yote haya. Huyu mtoto yupoje mwenzie? Mbona mimi nimepata hasara? Eh? Hatumwi akaelekea vizuri, hamna. Sasa mimi nifanyeje? Ha? Munila, yaani mpaka navurugwa.
Akapitia kwa bwana yake yule mwendawazimu mwenzie. Nimepata hasara kwa kweli. Munira! Jamani. Kwanza namfuata huko kushaga hili pumbavu kweli. Yaani mimi mzee mtoto huyu mimi.
Yaani unanichanganyanga sana wewe. Yaani leo sitaki masiara. Leo nataka nilipize ya leo na ya jana. Ankali, anko, anko, anko. Mjomba.
Yaani chumba changu mwenyewe lakini bado nateseka. Wewe si uliniambia mjomba wako na mudu wewe? Si ndio ulivyoniambia? Na tumeongea kabisa yameisha. Nakuja hapa mambo ndio yale yale. Mjomba wako atakuponza. Sawa? Atakuponza huko Maenge mtaudi wote. Kwa sababu haiwezekani mimi natumia gharama yangu afu nakuja kwenye chumba changu ambacho nakigharamia kuanzia hiki chumba mpaka wewe, alafu nakuta mambo kama haya.
Munira mpenzi wangu na naye tuliongea tumeyamaliza.
Ah, kwa hiyo tumeamaliza hivi, si ndio? Hivi ndio tumeamaliza. Yaani mwambie mjomba wako, mimi mambo hayo siyataki. Habari nakuja kwangu nakuta haya mambo tutakorofishana. Kama vipi basi tuachane. Mimi siwezi haya mambo.
Munira.
Sipendi kuumiza kichwa changu. Natumia hela mimi.
Munira.
Yaani mimi ndo naikuweka mimi mjini, vaa yako kula yako ni mimi. Sawa eh? Kwa hiyo usinione mimi punguani. Sasa nakwambia hivi, achana na mimi, endelea na mambo yako. Dili na mjomba wako. Alafu tuone.
Munira. Usinifanyie hivyo mimi hapa mtoto wa mwenzio Munira, mimi nakupenda sana. Alafu mimi hapa yani mjomba sikuja kufanya nini mjini, yani mjomba kaja kukaribu maisha yangu kabisa. Mwenyewe nilikuwa naishi na Munira wangu vizuri tu, tunaelewana mwenyewe na kitipwa changu. Kaja mjomba yani ameatimba yani.
Jamani, jamani, jamani. Utamtoa roho.
Yaani nilikuona kama mbabu sijui mtu mzima, kumbe upo vizuri bado.
Na mimi niko vizuri wewe. Mimi niko vizuri mama.
Hata mimi nimeona. Hata mimi naona.
Ng'ombe za maini. Yaani sikutegemea kabisa mama vitu vyonipa. Yaani kweli usidharau mbambo wa reli.
Usijali.
Wewe unabeba meli. Jamani, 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 jamani.
Yaani kwa sababu tu leo nawahi, muda unaenda. Yaani siku nyingine nikija itakuwa balaa kabisa.
Ndio. Na kama utaendelea kunipa vitu kama hivi mama, utakula vya kwangu.
Kweli.
Sana.
Ndio maana nakupenda.
Jamani, jamani, nitakupa moyo wangu wote mama.
Jamani.
Ngoja, usifanye hivi bwana.
Kwani hazijaisha tu.
Nitakupa ulisi wangu wote, mali zangu zote mama nakupa zako.
Yusho mjomba kalileta fukuto fukuto,
Alafu wewe paka wewe.
Mjomba.
Hebu njoo njoo njoo.
apenda vidogodogo vya kumtoa mafua, kapendeza chekiboko, mta mzima kachafua mjomba mama,
Munira. Huku unakotokea ni wapi? Ofisi ipo huku. Wewe unatoka huku wapi? Ha?
isipite sketi mjomba.
Alikuwa yupo, nilikuwa namsubiri.
Sasa kama alikuwa hayupo, si ungerudi nyumbani mapema kuniambia mama kwamba hayupo tufanye mipangilio mingine. Lakini mbona mtu yupo yoyo sana kwa ajili ya nini? Ina maana nataka nimruhusu Mungu kwamba nimlaumu Mungu amenipa toto zezeta, si ndio? Ha? Lakini akili zako kweli zimefanana sana na samaki. Yaani zimelala hazijiongezi kwamba mama ameniahidi kitu fulani nifanye, nimfurahishe mama angalau siku moja nipumzike kuongea. Hakuna. Kweli lakini unamsikia nani?
Mama bwana.
Wewe usinifanye mimi kama bibi yako. Yaani akili zako wewe zipo togo kama za baba yako, na ndio maana nimekutenganisha na baba yako mbwa wewe. Pumbavu sana wewe. Anjo tuondoke nyumbani. Umeona alichokufanya asubuhi? Ile mieleka aliyokutandika nayo, sasa ndio kuipatia adabu hiyo nyumbani. Hem, tuondoke. Afu mtoto mbona unanichanganya kwa ajili ya
Sawa. Fanya hivi basi tuondoke.
Ngoja, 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 ngoja. Hapa.
Asa hii ya nini?
Hii ya pipi.
Hela Hela kubwa yote ya pipi.
Ya pipi. Ya pipi tu mama. Na ziko nyingi mama.
Kweli.
Ukiendelea kunifurahisha mama, utapata zaidi ya hizo.
Ndio maana nakupenda.
Au sio? Ndio mimi nimekufia.
Asante.
Jamani, jamani, mtoto jamani.
Basi fanya hivyo tuondoke bwana, chelewa muda unaenda.
Nataka tuondoke. Wewe nikusindikize. Eya. Najiona mwepesi. Niko vizuri. Ewa. Niweke vizuri hapa. Usipate shida. La sana. Kupendwa ndio huko, kupendwa kuheshimiwe. Hii sauti ya 50. Mama, namna hii. Ewa. Ewa. Safi. Naendelea, usijali. Usijali. Twende mama. Usipoteze muda. Usipoteze muda.
Kweli yani mimi yani sitompata mwanamke kama Munila. Yaani Munila mwanamke ambaye kwa kweli mimi yani ananiwezea. Ananifanyia kila kitu. Ankali huyu mjomba nikaja mjini sikufanya nini yani ankali. Yani kuna wakati ankali mimi ananichanganya sana. Kwa nini ankali umekuja mjini? Ah. Mambo yangu yalikuwa yananinyokea mwenyewe naishi kwa raha, kaja ankali. Yaani mjomba yule vibaya lile sura ni baya baya. Sura ni baya. Leusi midevu, midevu kama midevu. Mimi nitampigia simu mama, naambia mama, kwa nini usimwambia mjomba huyo hapa aje huku? Mjomba yenyewe mbaya.
Toto, ungenitoa maini. Ungenitoa maini. Yaani mtoto wa moto. Una joto, ina uvuguvugu. Afu huyu mshenzi wewe. Amka. Amka. Ndani. Ndani. Mshenzi wewe. Na unajamba jamba tu hapa. Niko na shangazi yako.
Shangazi.
Jari, jari. Jari. Unanipa shoti ya mwili.
Na afiki popote. Namjua dada pale kocha wote. Ngoja ngoja tu anko yatima. Mwashi. Ngoja yatima. Arudi Mahenge yupo hivi.
Yaani mimi nimechoka na tabia kwako wewe. Hebu kwanza kaa. Kaa. Hebu niambie kwanza mtoto. Hebu Munila mwanangu. Hivi tokea lini mimi ukanifurahisha kwamba leo mama Munila anaongea na mwanae vizuri, wanacheka? Ni lini? Lakini kwa nini unanifanya hivyo mimi nakosa amani, nakosa raha?
Mama semesha.
Unajua mtoto utaniua mimi na pressure. Utaniua na BP. Ha? Kwa nini unanifanya hivyo lakini?
Mama.
Nasema kwa nini unanifanya hivyo mimi mamako? Yaani unanidharau kiasi kwamba sina amani. Sema he, mamake Munila huyo na mwanae kweli? Unanidharau mimi mamako ndio kuzaa.
Mama
Mwanzo nasema hivi. Yaani mimi inaonekana hapa mtaani ndio sema he, mama Munila na mwanae. Mama Munila na mwanae. Wewe. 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 Hapo njoo kwanza. Njoo. Unieleweshe kabisa ulichelewa wapi? Yaani mimi hapa naonekana kama ehe kumekucha mama Munila na mwanae.
Mama mimi anaumia mimi na mama mimi tena.
Kwa nini lakini? Pumba.
Tena.
Mbavu mkubwa wewe. Yaani paka nisi. Mtoto huyu atasababisha ni matatizo kwa kweli. Sio siri. Wewe mtoto wa aina gani?
Yaani unajua kumchanganya mtoto wa Kipogoro si mchezo.
Kweli?
Yaani sisi Wapogoro huwa tuchanganyikiwi, lakini wewe umenichanganya sana. Alafu nimesahau kukuuliza, wewe kabila gani wewe?
Mimi Manyema.
Ah, wewe Manyema. Ndio maana umenivuruga sana, umenivuruga sana. Yaani mpaka nimechanganyikiwa. Na jinsi ulikuwa mzuri mama, kwa kweli umeumbika.
Asante.
Sana. Nakutazama tu.
Alafu na yule pale ni nani?
Ah, yule mjomba wangu yule, yani yule yupo kama kijakazi, kama mfanyakazi. Yaani maisha yake yote yapo chini yangu. Yaani kula kwake kote juu yangu mimi. Yaani yupo yupo tu yule. Si umenielewa vizuri? Yaani kijana ambaye yani yupo yupo haeleweki eleweki. Kwa hiyo pale kama nyumbani kwako, we muda wote unapofika, we jisikie una amani, we ingia, lala unavyoweza. Na ukimwona unaweza hata ukamfukuza. Sijui umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kuwa na amani mama. Ila mama, haya mambo nani kakufundisha wewe?
Ujuzi tu.
Maana wewe mtukutu sana mama.
Tena na hivi nilivyokupa, yani ni kidogo sana kwa sababu tunawahi.
Yaani nani kakufundisha ujuzi wewe, umeutolea wapi wewe mama? Maana umenisumbua.
Kweli.
Umenipeleka kaskazini, umenipeleka kusini, magharibi na huko mashariki wote mama. Umenivuruga kwa kweli yani.
Sawa. Alafu muda unaenda afu nachelewa nyumbani.
Oh, unachelewa nyumbani? Ah, unanipiga shoti. Sawa sawa. Kwa hiyo nikusindikize nyumbani au sio? Sindikize, wanasema linda mzigo wako bwana. Mali jamani. Mjomba, mjomba. Mjomba kampilima. Mjomba kampilima. Nikwambie tu katika maisha yangu yote, ujana wangu wote, sijawahi kukutana kitu kama chokutana nacho leo mjomba. Kitu adimu, kitu mnana, kitu mjomba we jamani, kumbe kuna duniani kuna vitu duniani kuna mambo na vijambo. Mjomba, siondoki mjini mjomba. Mjomba mjini siondoki. Mimi wa town. Wa town mjini. Si umenielewa vizuri?
Yaani ankali unanisikitisha. Ankali, yani ankali umekuwa mtu wa tofauti ankali wangu. Ankali unajifedhehesha. Tazama ankali umri wako pale ulipo ankali. Unachukua mabinti wa namna gani ankali? Ankali unajishushia heshima anko wangu. Mjomba ni mama, ila heshima yako inashuka ankali.
Mjomba, mimi nashusha heshima mjomba kwa mtoto kama yule. Mjomba, hata kama nashuka adabu, nashuka heshima mjomba. Yaani yule mtoto siwezi kumwacha, maana hata shangazi yako hajawahi kunipa vitu ananipa mjomba.
Ankali unamkosea heshima shangazi ankali. Wewe na shangazi mmekaa miaka 15 na kuendelea, mmekaa muda mrefu. Leo shangazi unamwaibisha sababu ya utamu wa muda mfupi. Mtake radhi shangazi.
Hapana. Mjomba, mimi kama mjomba wako najua nini ambacho nachofanya. Usinifundishe, usinifundishe. Akili zimo nyingi sana. Uone maisha mjomba, kwa yule mtoto. Hala, hala, niko lazi hata nimpata moyo wangu mjomba. Siwezi kuondoka mjini, nishakwambia. Hata kama nitadhalilika, nitapata fedhea, niache mjomba.
Ankali, hapa ndo mjini da. Ankali, huu ndio mji, mji na mambo yake ankali. Sasa nakutazama mjomba, upo lesi. Mjomba umekuja wangu wangu, mjomba uko lesi sana nakutazama mjomba. Mjomba hapa mjini kuwa makini ankali. Mambo haya mawili makubwa ankali, kwa makini sana ankali. Huu mji ukihangaika sana utaambulia ugonjwa sugu usiokuwa na tiba. Lakini mbili, mjomba kuwa makini ankali, utapakatwa.
Wewe, mimi na kinga mbadala, na kinga mbadala mjomba wako. Mimi kwanza nipo mimi mafia, najimudu nunda mimi wewe. Si babaishi na chochote. Hapa vitu vinadunda. Vitu vinadunda. Hakuna chochote kitakachonisumbua. Huu mwili wa chuma wewe. Mlingoti nini?
Mlingoti chuma.
Allah.
Bendera nayo?
Nayo chuma. Bendera nini?
Bendera ya chuma.
Bendera chuma.
Ankali.
Miankai.
Umejitoa mwanga.
Nimetoa mwanga.
Tena mjomba kaja, ananichanganya ndonga, mjomba kaja. Aye, mjomba na vingi vituko, mjomba wangu ni mie yusho, mjomba kalileta fukuto fukuto,
Mjomba.
apenda vidogodogo vya kumtoa mafua, kapendeza chekiboko, mta mzima kachafua, mjomba mama